Maswali ndio ya familia yangu eleva, lakini niliona pia Rayvanny ameenda Mbeya, niliona na yule ni mzazi mwenzangu, siwezi kumdisrespect na mheshimu sana kwa sababu bila yeye nisingekuwa FAYVANNY. Yeye ndo amefanya niko hapa leo, wewe umenitambua kwa sababu yake yeye. Kwa I respect him na ninaheshimu pia maamuzi yake. Hivyo vitu vingine mimi siwezi nikajua, labda mungemtafuta mwenyewe mkamuuliza. Ya.
Na pia nyingine ni kwamba tunajua watu wakiwa kwenye mahusiano wakiachana ndio wana move on. Kama mwanamke utakuta labda sometimes anabadilisha jina lake la Instagram na vitu vingine, lakini I mean, Fahyma hujawahi kubadilisha jina na umesema kwamba hujawahi kubadilisha jina. Ni kwa nini? Kwa sababu unashindwa ku move on ama mnapeana muda kwamba haya mambo ya ujana yakiisha, basi mtarudi kuijenga familia yenu na kurudiana wewe na Rayvanny?
Haina maana ya kubadilisha jina, kwani ukibadilisha jina ndo nini? Hata ukigombana na mtu ukimblock, sijui ukidelete vitu vyake, unaonekana wewe ndio una matatizo. Lakini we are good parents, tuna mawasiliano mazuri, na nisingependa sana kuzungumzia hivyo vitu, lakini si hilo kuhusiana na jina. Kwanza, the reason namba moja, niko verified, siwezi kubadilisha, lakini pia sio necessary mimi kubadilisha jina kwa sababu haiwezi kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Yes. Kwa sababu hata nikibadilisha haina maana yoyote. Yeah.
Mimi na swali lingine hapa. Wakati matatizo yako ya familia yametokea, clip ambayo ilikuwa ina trend sana ni ile ambayo ulikuwa unaongea ukijiamini kwamba mwanaume wako au baba mtoto wako kwamba hatoweza kukuacha, na ukasema kwamba wewe ni mtoto wa kitanga, hana uwezo huo. Hebu pia zelea kuhusu ile kauli ambayo ilikuwa ina trend sana, unaiongeleaje?
Mimi ni mimi huyo? Sasa kama kuna ushahidi hivi, mimi kweli sidhani.
Jamani, naruhusu swali moja la mwisho.
Sidhani, nafikiri sio mimi. Yeah.
Kwa Resti, kuna kipindi ilikuwa inasikika sana Resti kwamba ile nyumba ya Wasafi ni ya kwako na hatukuwahi kusikia neno lolote kutoka kwako. Resti, hiki kitu unaweza kukiongelea vipi kwamba ile Wasafi nyumba ile ni ya kwako, ni mali yako, ya mtoto wako ama si?
Pia
Swali limerudiwa.
Swali gumu. Anyway, kuna family issues kwenye ile nyumba ambazo ziko very complicated na ni ngumu kuziongelea kwenye vyombo vya habari. Ya, kuna uhusika fulani kidogo, lakini sio mmiliki wa ile nyumba. Kuna uhusika, yani kuna family issues ndani yake ambazo kama mama sipendi kuziongelea, lakini sina umiliki wa ile nyumba,
Lakini una share pale
yani sina share, lakini kuna, si unajua unaweza
kwa mbali.
particles.
yani.
Umeuliza swali moja na tosha. Naomba basi mic pale tumalizie kwenye swali la mwisho, maana amenyoosha mkono muda mrefu kweli.
Naitwa Saleh Kasim kutoka Bona TV. Swali langu ni kwa Fahyma. Zilitrend voice note unaongea na bodaboda akamchunguze Paula kwamba anaishi pale. Hebu ongea chochote kuhusiana na zile voice note.
Voice note.
Voice note za WhatsApp.
Kweli mimi eti jamani, naonekana kama mimi nimefanya hivyo vitu eh? Hapana, kwa kweli sio zangu wala sio mimi. Yeah, labda sasa ili kupata ukweli zaidi mkawaulize waliozitoa na wakazileta kwenye mitandao, nilizisikia but it's not me, siwezi kusema uongo. Na kama watu wanahisi ni mimi waje na evidence. Yeah. Mtu atoke huko na evidence aje nayo, useme huyu ni Fahyma. Kuhusu kuchafua, huwezi kumkataza mtu kukuchafua kwa sababu tayari ushaamua kuwa mtu maarufu, so kuchafuliwa ni kitu cha kawaida sana. Yeah.